وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Enyi ndugu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, imma imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Kila mmoja dakika mbili za mwanzo aelekeze fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Huyo ni Hasanu Thabit kama alivyomtaja mama yetu, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Shairi lake la ziada akamwambia Mtume, qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba maneno haya daraja ya Mtume, utafikiri alimwambia Mungu, nipe macho haya, nipe pua hii, nipe nasaba hii, nipe baba huyu, na jina lake mchagulie hasa. Kwani ukitizama katika miujiza ya Mtume mpaka ile koo yake, anasema khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida wa khairul asma'i abidullahi wa abidurrahman. Majina mazuri kwa suna na sharia ni mtu kuitwa Abidullah au aitwe Abidurrahman. Yeye jina lake akaitwa baba yake Abdullah. Na kipindi baba yake Mtume anazaliwa, mbona wanaoitwa Abdu ni wengi? Lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye akaitwa Abdullah. Na hilo ndo jina Mtume alioitwa ndani ya Qur'ani, Abdullah. Mama yake Amina, amani tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi.
Alomnyonyesha kifua chake anaitwa Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada au pole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma talaati shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kunapopambazuka asubuhi unakuta jina la Bwana Mtume Muhammad linaitwa mara milioni ya mara ndani ya ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, linapita kwa njia hilo. Kwa hiyo ni vizuri sana watu kujifunza, na hata naye mwenyewe akatuhimiza sisi tuwe na majina mazuri. Muislamu kukosa majina mazuri sio sunna. Mwenyewe anasema inna liya asmaan, mbona mimi nina majina mengi mazuri. Ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib la nabiyya ba'd. Ilikuwepo Islamic school, watoto wa Kiislamu wanasoma Qur'ani pale, wanahifadhishwa. Sasa ikafikia muda wa kujiintroduce kila mmoja jina lake, wakatoka kwenye mistari watoto, kila mmoja what's your name, unaitwa nani? Asema naitwa Hasinati, naitwa Fadhilati, naitwa Khairati. Lakini kuna mmoja kwa bahati mbaya amezaliwa ni Muislamu, lakini hakupewa jina la Kiislamu, akawa anaitwa Kipanya mtoto mpaka anapata aibu. Sasa alivyoona majina ya wenzie Khairati sijui nani, akaona shughuli, ambia na wewe unaitwa nani? Naye akaingia kwenye sarfa, asema na mimi naitwa Kipanyati. Akaambiwa wewe unaitwa Kipanya. Kina mama, nishukuru watu wa JUAKITA kunikaribisha hapa, lakini pia Fadilatu Sheikh Al-Muhafadha Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim pia nimshukuru kwa kumuona hapa na ni mlezi wetu kwa pamoja. Lakini pia nishukuru waandishi wa habari ambao nimeandamana nao, kina Sheikh Saimu Gwao wama ashbaha dhalik. La mwisho, nimepewa dakika 5, ila kwa sisi wazungumzaji tunapata tabu sana ndani ya dakika 5. Naomba niibe kwa ruhusa zenu dakika 2 tu. Hizi dakika 2 nifanyie kazi maneno ya ulama balagha wakisema likulli makamin makalin, ay likulli makalin makamin wa likulli makamin makali. Kila sehemu ina staili ya mazungumzo yake. Leo tumealikwa kwenye hadhara ya kina mama. Wakati nimekaa na Sheikh Alhadi, kwa sababu ni mtu ambaye huwa tawil almada, ay tawil alfikra, ni mtu anaona mbali kwa maneno yake, kwa sababu anasema yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha allisan walqalb. Mtu hapimwi Sheikh Othman mfupi mnene, au Uislamu haumtizami hivyo mtu, unatizama vinyami vidogo viwili, ulimi wake na moyo wake. Atakapozungumza utajua huyu ni mtu. Sayyidina Hamza alikuwa mkubwa kuliko Mtume, lakini watu walimwambia anta akbaru am Rasulullah, we mkubwa au Mtume? Alimpima Mtume, ulimi wake ni mzito tu kuliko yeye, akisema Rasulullahi akbaru minni walakin ana ulitu qabla rasulillah, Mtume ni mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla ya Mtume Muhammad. Sasa yeye ni mkubwa wa watu kwa sababu Mtume anasema hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Wazungu wasema think before or think before doing. Alivyoona kina mama wakisoma pale, wallahi alisema neno zito, akasema hawa ndo wenye dini yao, wangeishika dini wanawake, ulimwengu mzima wote ungesilimu. Ndivyo sivyo? Sasa kina mama, haya maneno makubwa, kwa sababu wanawachuoni wanasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha kama sime inakata mara mbili, inistumila fil halali asaba. Mwanamke akiwezeshwa Mwanamke akitumiwa katika halali, dunia yote inabadilika. Mwanamke ana daraja kubwa, malasafi shadidi hajui. Mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke amejizaa mwenyewe, kisha akazaa wanaume na akazaa wanawake. Ukiona mashekhe waliokuwepo wote hapa wamezaliwa na mwanamke. Ukimsikia mtu amekwenda reba anafanyiwa upasuaji, huyu ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa ulimwengu mzima. Wanawachuoni wakaonya wakasema, kama Qur'ani ilivyosema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, atakapoulizwa mwanamke kwa nini aliuawa mwanamke, wanasema mwanamke katika dunia, katika watu wanaolia, mwanamke anatoa machozi mengi sana. Mwanamke anatoa machozi ya laana, mwanamke anatoa machozi ya huzuni, mwanamke anatoa machozi ya sumu. Huyu mwanamke huyu, machozi yako ya aina nyingi. Wanasema kuna machozi mtu akifurahi anatoka machozi, lakini pia kuna machozi mtu akihuzunika anatokwa na machozi. Wanasema wanawake katika dunia 99% wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Na katika watu wanaolia kwa muda mrefu ni wanawake. Mwanamke analia Januari mpaka Januari. Unajua kwa sababu gani? Khulqia, kimaumbile, mwanaume ni mgumu sana kusamehe ukimkosea, lakini ni mwepesi kusahau. Lakini mwanamke ni mwepesi sana kusamehe ukimsahau, ukimkosea, lakini ni mgumu sana kusahau, kwa sababu maji yake ya uzazi ni asfarun wa khafifa, ni mepesi, ni ya njano, yako karibu na moyo wake. Akilihifadhi jambo miaka 20, hili jambo halitoki. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bilma'ruf, tukae nao kwa wema. Kuna baadhi ya wanawake wanalia. Kwa nini wanalia wanawake? Kwa sababu zamani mwanamke alibakwa. Sasa mwanamke huyu ameharibiwa future zake, kila anapopita akiwaona wanaume anakumbuka vitendo vya udhalilishaji vya kubakwa, anamwaga machozi mwanamke. Akisikia nyimbo nzuri za huzuni, akisikia nyimbo za misiba, unamkuta mwanamke anadondosha machozi, analia mwanamke. Lakini kuna baadhi ya mwanamke amerubuniwa na mwanaume, akaharibiwa heshima yake ya usichana wake, na yeye anasoma na akabebeshwa mimba, akafukuzwa shule, akafukuzwa nyumbani, na yule mwanaume akawa amemkana. Wanasema wanachuoni, mwanamke huyu analia, akienda kliniki na mimba yake analia, hata siku akiingia leba analia, mpaka siku anajifungua analia, mpaka baadaye anauza sambusa mtaani kwa sababu hakusoma, future yake imeharibika. Analia mwanamke. Na wanasema ndio maana sisi wanaume wengi hatufanikiwi, kwa sababu utamkuta mtu kamfanyia mtu jambo kama hili, hata akienda kuoa pahala hawatulizani, yale machozi ya mwanamke ya laana yanamsindikiza kijana wa kiume. Wanawake wengi wanamwaga machozi. Lakini sambamba na hilo, yuko mwanamke ndani ya ndoa ni mjane, na wengi ni wajane. Hata aliotoka kuzungumza hapa hivi sasa amenikumbusha mambo na akanitajia rafiki yangu mmoja, akasema rafiki yetu yule alifariki, na mimi bahati nzuri nilimfanyia tiba mara kadhaa, Mungu hakuzipokea, aliondoka mbele ya haki. Akasema mjane wake yuko hapa. Sasa unakuta mwanamke anafiliwa na mume wake, ndugu anakuja kumdhulumu mali mwanamke huyu, kisha akidhulumiwa wanaenda kwa hakimu, hakimu anahongwa, anapigwa na danadana, anaanza kudhalilika mtaani na watoto. Unakuta mwanamke analia. Sasa wanasema mwanaume yoyote atakayedondosha chozi la furaha la mkewe au la mama yake, hili chozi linashuka na mvua ya baraka. Na usikia baraka huwa jundum min junudillah, baraka ni katika askari wa Mungu, lazima ufanikiwe. Mwanamke asema behind every hono gentleman there is a woman, inna waraa kulla rajulun adhim imraa.
Kila nyuma ya mwanaume aliyofanikiwa hakufika hapo, nyuma kuna sapota ya mwanamke, kuna machozi ya furaha ya mwanamke. Lakini mwanamke akidondosha chozi la huzuni, wanasema lile chozi la huzuni linashuka na material ya laana. Ndio maana unakuta wanaume wengi hawafanikiwi, wana madeni makubwa, wana kesi kubwa, ni machozi. Na mwanamke analia mara mbili. Wanasema mwanamke, nimalize sasa, nimeiba dakika mbili. Wanasema mwanamke ana tabia ya kulia ndani. Mwanamke akipata uchungu, amesalitiwa, ametukanwa na hawara mume wake, amedhulumiwa, amechitiwa, unamkuta mwanamke analia ndani kwa ndani. Kwa nini analia ndani kwa ndani? Anaficha huzuni zake, yale machozi yasije yakatoka watoto wakayaona. Wakiyaona yale machozi watoto hawezi wakampenda baba. Anayetambua huzuni za mamake wanasema ni mtoto mchanga anayenyonya. So mama akiwa na uchungu mwingi mpaka kile kifua chake kinatoa manyozi machungu, mtoto anakataziwa. Kwa hiyo mwanamke mara nyingi anayechafua kifua chake mpaka mtoto hanyonyi, wanasema ulama ni mwanamke ambaye ana huzuni, ni mutawasir al-ahzan, ana nyongo nyingi ndani ya mwili wake. Ikionekana too much, usianze kulia hapa mamangu, pole pole. Wote hawa ndo wanawake. Mwenyezi Mungu awasimamie wanawake na awalete watu zaidi ya Sheikh Othman Michael kutetea wanawake. Mwanamke akilia ndani ikiwa too much, anasema analia machozi yanatoka nje. Ukimuona binti anatoa machozi nje, wanasema ujue ameshalia ndani kwa muda mrefu sana. Lakini kuna watu ni majabari, hawamuogopi Mungu. Anafikia hatua mwanamke analizwa mpaka ile chupa ya machozi inaisha, inakamuliwa, unamkuta mwanamke halii tena. Akifikia steji mwanamke halii, ndo pale Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Mwanamke akiwa halii tena, anabadilika daraja la kutoka binadamu, anakuwa mnyama kamili, anaweza akafanya kitendo dunia nzima ikashangaa. Sasa Allah anasema tuishi nanyi kwa tahadhari kubwa, tahadhari kubwa. Shikeni dini kina mama, nyinyi ni watu wakubwa. Bakora ya mwanaume, bakora ya shekhe ni mwanamke. Mnajua mwanamke ni nani katika ulimwengu? Mwakani nikialikwa nitakuja kumalizia. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana, asante sana.
Tunakushukuru sana.